Citizens are not informed.
Na huku ulimwengu mzima ukijiandaa kusherehekea siku ya kina babu hapo kesho, ilikuwa ni furaha tele kwenye makao ya wazee ya Huruma yaliyopo eneo la Runda. Hii ni baada ya kutembelewa na usimamizi wa hoteli ya Pride Inn na kupokea vyakula, mavazi na bidhaa nyingine za matumizi. Hata hivyo, viongozi hao wameomba Wakenya kujitolea na kusaidia wazee katika jamii.
We are here today just to celebrate with the elderly here. Tomorrow being the Grandpa Day, we thought as Pride Inn that we should come here to celebrate with them, because these are people who might not have their people to come and celebrate with them. So we chose this as a place to do. And this might not be the only thing we are doing today. We'll be helping them now time in and time out, because they really need help. And on behalf of my managing director, the chairman, and the group of companies, the entire management team, we will be helping them to serve and even help them with the day-to-day going through their lifestyle, because we feel it's important for us to help them, at least to have something to smile about.
Tunafurahia sana sana kwa watoto yetu, wageni yetu wanakuja kututembelea, wakatuletea chakula, vitu ya kufunika. Tukanafurahi sana sana. Tunataka serikali ya Kenya saidiwa. Wamama wengine hana mabwana, watoto wanataka masomo hakuna. Wazee wanawake wa mama wengine bwanake akibariki ananyang'anywa shamba, watoto wake wanakuwa masikini. Na watu makiseeka, hakuna watu wa kuangalia. Mtuangalie, tuangalieni serikali yetu.